Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Zone Media, ni kujuze yote ambayo yanajiri katika anga za kimataifa. Sasa jana rais wa Marekani Donald Trump alidai kwamba Marekani imeondoa mabomu yote katika mlango wa bahari wa Hormuz, na leo hii Irani imeijibu Marekani, imesema kwamba kama mmeondoa mabomu yote Hormuz, kwa nini meli hazipiti? Sasa taarifa inasema Irani imeijibu kwa ukali kauli ya rais wa Marekani Donald Trump kwamba mabomu yote ya majini yaliyokuwa katika maji ya kimataifa ya mlango wa Hormuz yameondolewa au kulipuliwa, ikisema madai hayo hayana msingi na yanaweza kuwa sehemu ya juhudi za kutuliza masoko ya dunia. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran Kazem Gharibabadi amesema kama kweli Marekani imefanikiwa kuondoa mabomu yote katika eneo hilo, basi Washington inapaswa kueleza kwa nini meli zake bado hazijaanza kupita katika mlango wa Hormuz. Gharibabadi amesema Irani ndiyo inayojua maeneo ambayo mabomu hayo yanaweza kuwa yamewekwa, na akaonya kwamba meli za Marekani zinazofanya shughuli za kutafuta au kuondoa mabomu hayo zitaonekana kuwa shabaha endapo zitaingia katika eneo hilo. Kauli hiyo imekuja wakati Iran na Oman zikiwa zimefikia makubaliano ya awali kuhusu kuanzisha njia ya muda ya usafirishaji katika mlango wa Hormuz. Kwa mujibu wa Gharibabadi, njia hiyo itakuwa na upana wa takribani maili 7 sawa na kilomita 11.3. Meli zinazoingia katika Ghuba ya Uajemi zitatumia maji ya Iran, huku sehemu ya njia ya kutoka ikipita katika maji ya Iran na Oman. Hata hivyo, Iran imesisitiza kuwa makubaliano hayo hayamaanishi kwamba mlango wa Hormuz umefunguliwa kikamilifu. Teherani inasema njia hiyo ni mpango wa muda, huku mazungumzo zaidi kati ya Iran na Oman yakitarajiwa kuendelea kwa kati ya siku 30 hadi 60 ili kuamua mfumo wa kudumu wa usafirishaji wa usimamizi wa njia hiyo. Irani pia imeweka masharti makubwa kabla ya kutangaza kufunguliwa kikamilifu kwa mlango wa Hormuz. Gharibabadi amesema Marekani lazima itimize kwanza ahadi zake zilizowahi kufikiwa katika makubaliano ya awali, huku Iran ikitaka vita vikome, vikwazo na zuio la majini liondolewe, pamoja na suala la Yemen kupata suluhisho. Kwa upande mwingine, Marekani imekuwa ikisisitiza kwamba njia hiyo inapaswa kuwa wazi kwa usafiri wa kimataifa. Trump amesema Marekani tayari imeondoa au kulipua mabomu yote yaliyokuwa katika maji ya kimataifa ya Hormuz, na ameonya kwamba chombo chochote kitakachoweka mabomu mapya kitashambuliwa au kuharibiwa. Lakini Iran inasema hali halisi katika eneo hilo ni tofauti. Teherani imesema mlango wa Hormuz bado unachukuliwa kuwa umefungwa na hakuna meli za kijeshi zitakazoruhusiwa kupita. Kwa sasa Iran na Oman zinaendelea kujadili namna ya kuruhusu meli za kibiashara kutumia njia maalum ya muda. Mvutano huu unaifanya Hormuz kuendelea kuwa kitovu cha mgongano mkubwa kati ya Iran na Marekani, huku dunia ikifuatilia kwa karibu iwapo makubaliano ya Iran na Oman yatafanikiwa kurejesha usafirishaji wa kibiashara katika mojawapo ya njia muhimu zaidi za mafuta na gesi duniani. Sasa taarifa kutoka nchini Irani wakiishangaa Marekani kwamba kile ambacho wanakieleza kuhusu mlango bahari wa Hormuz kinashangaza, kwani Marekani imesema kwamba wamefanikiwa kuondoa mabomu katika mlango bahari wa Hormuz, lakini Iran imesema kwamba kama mmeondoa mabomu, mbona meli zenu hazipiti? Basi ni mwendelezo wa mvutano kati ya Iran na Marekani. Kwa taarifa zaidi ni kuombe uendelee kuwa nasi wakati wote kwa kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.